Minane atalazimishwa kujiunga na mpango wa bima ya kitaifa la NHIF. Hii ni baada ya bunge kupitisha mabadiliko kwa sheria ya NHIF ambayo yatamlazimu kila Mkenya kufanya malipo kwa bima hiyo ili kuwezesha mpango wa huduma za matibabu kwa wote UHC. Calvin Kodalo na taarifa hiyo.
Mojawapo ya mabadiliko katika sheria ya NHIF yaliyopitishwa na Bunge la Kitaifa hapo jana litamlazimu kila Mkenya aliyehitimu miaka 18 kujiunga na mpango wa bima ya kitaifa wa NHIF.
Kama kuna siku ya muhimu kwa taifa letu ni siku ya leo, kwa sababu tunataka kutengeneza bima ya kitaifa ambayo kila mama kuanzia mama mboga mpaka rais watakuwa katika bima moja ambayo kila mtu atashughulikiwa na bima ya kitaifa ya afya, ili wale watu wameingia katika umaskini kwa sababu ya kulipa gharama kubwa ya hospitali wapate nafuu, kwa sababu sasa haya malipo makubwa ya hospitali yatasimamiwa na bima ya kitaifa ambayo ni bima ya serikali. That is what we want to do.
Hii inamaanisha kuwa kila Mkenya wa miaka 18 sasa atatakikana kufanya malipo kwa bima hiyo, huku sheria hiyo sasa ikitarajia shilingi 6,000 kila mwaka ambayo ni sawia na shilingi 500 kila mwezi kutoka kwa kila Mkenya. Sheria hiyo mpya iliyosukumwa na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ni katika jitihada ya serikali hiyo kugeuza bima ya NHIF kuwa bima itakayolipia mpango wa serikali wa huduma za matibabu kwa wote ama ukipenda UHC. Mpango wa UHC ambao kwa kimombo ni Universal Healthcare Coverage ni jambo ambalo limewaleta pamoja viongozi wakuu nchini, huku jana naibu rais William Ruto akijitokeza kuwarai wabunge kupitisha sheria hiyo, akisema kuwa mpango huo utahakikisha kuwa mamilioni ya Wakenya wanaokosa huduma za matibabu kwa kupungukiwa na fedha pia nao wameweza kupata matibabu ya nafuu. Kabla ya mswada wa kubadili sheria ya NHIF kupitishwa na wabunge hapo jana, maswali yaliibuka kuhusu jinsi Wakenya wasio na kazi na wenye kipato cha chini wangemudu malipo ya kila mwezi kwa bima hiyo ya kitaifa. Mwezi jana, kamati ya bunge la kitaifa kuhusu afya ilipendekeza kuwa serikali za kaunti na ya kitaifa zingegharamia malipo ya takriban Wakenya milioni 5 maskini katika kaunti zote nchini. Lakini hapo jana pendekezo hilo lilipuuzwa, huku wabunge wakipitisha kuwa waajiri nchini walazimishwe kujazia malipo ya wafanyikazi wao wanaopata mshahara chini ya shilingi 12,000 kila mwezi. Kwa sasa wafanyikazi wenye kipato ya kati ya shilingi 8,000 na shilingi 12,000 kila mwezi wanatolewa shilingi 400 za NHIF kila mwezi, na kutokana na sheria mpya huenda waajiriwa wakalazimiwa kuongeza shilingi 100 kwa wafanyikazi hao. Bunge pia lilifutilia mbali kifungu ambacho kingewalazimu waajiri nchini kufanya malipo sawia na yaliyotolewa na wafanyikazi wao. Sasa baada ya kufutilia mbali pendekezo la serikali kugharamia malipo ya wachochole, sheria iliyopitishwa jana imepatia NHIF uwezo wa kuamua kiwango kitacholipwa na mamilioni ya Wakenya wasio na kazi na wale wenye kipato chini ya shilingi 8,000 kila mwezi, huku takwimu rasmi za serikali zikionyesha kuwa zaidi ya Wakenya milioni 2.5 hawana kazi.
Hiyo istahili kukuwa lazima, inastahili waseme watu wenye wako nayo watoe na wenye hawana wataka naona hao wakuwe watu wa kusaidia watu wenye hawana kazi, watu wenye wako na tukazi tudogo wa kuwapanua, ndio hata hao wafanye hiyo jambo ipanuke, hata iweze kupatikana pesa za watu kupata matibabu nazo.
Na kulazimisha sioni haja kwa sababu shida ni moja, ni mapeni mtu kupata hizo pesa kuja kufanyaje kulipia hiyo bima. Haya, unapata kwamba hata mimi mwenyewe kuna 1 2 3 nimeshuhudia kuhusu mambo ya hii bima. Wewe wakati mtu unapewa unaambiwa itakufanyia hivi, utafanya hivi. Ukienda hospitali ikifika wakati wa malipo unakuambia kwamba sasa katika kulipa tutalipa sehemu fulani, sehemu nyingine ukaramikie. Sasa hata unashangaa maana ya hii bima ni kazi gani, na ambapo mtu amechangia hela zake, lakini ikifika wakati wa matibabu inakuwa sasa na viwango fulani ambapo wanaweza kukulipia. Na wakati mtu unakatwa hizo pesa hawakuelezi kwamba wewe unakatwa tu kwamba in case uwe mgonjwa ama nini sikusaidie. Lakini ukipata shida ya ugonjwa unakwenda hospitali, utasikia ulipiwe kitanda, matibabu mengine ujigharamie, ama saa zingine wengine wanasema watakulipia kitanda, Madawa wewe mwenyewe ukaramikie. Sasa hizo vitu hata mimi mwenyewe unikanganya. Angalia katika sekta ya afya tangu mwanzo, hata si saa hii. Sekta ya afya kusema ukweli imekuwa na kashfa kwa muda mrefu. Mambo ya watu, ufisadi umekuwa mwingi. Kuna wakati fulani mlisikia milioni 5 kitambo, wakati Kenyatta National Hospital ikawa kwamba pesa zimepotea. Tukija tu hivi karibuni umeona hii mambo ya COVID, zile mapesa zimepotea. Sasa hiyo ni kashifa tu imekuwa kwa muda mrefu. Hata hii itekelezwe kama haitafuatiliziwa vizuri, hakuna utapata kwamba hizi mapeni zinaingia kwa mifuko za watu, na hilo ndio lipo. Ni nzuri ndio ikielekezwa vizuri, ama ni nzuri pia serikali yenyewe ikijaribu kuelimisha mtu zaidi, lakini hata sasa ulazimishwe na hiyo 500 yenyewe huna, utafanya nini? Ukwende ukaibe? Na una sasa, hata kama ni kuiba utaibia nani? Na tayari hawa wenyewe tayari washaiba, wako nazo mifukoni. Kufikia mtu wa chini kama mimi, unapata kwamba itoke kwa mkono kinywani, mambo imeishia hapo, kusubiri ya kesho. Hata ya kupeleka kwa hospitali utapeleka wapi? Jaribu kuangalia viongozi wetu, si kwa ubaya, ni kutuchezea tu, kwa sababu wakati mwingi wakigonjeka wanapelekwa Ulaya kutibiwa. Sasa mtu anavyochukuliwa hapa anakwenda Ulaya kutibiwa, hospitali hizi zetu za hapa zinashughulikiwa na wakina nani? Na zile mapeni wanapeleka huko ndio singesaidia hata walipe hapa, sifanye kuinua hospitali zetu ili afya nini, uwe sekta ya afya iwe nzuri. Lakini wenyewe wenyewe tu tena wenyewe pale pale tu wanasungusha tu, na yule mtu sungusha tu kila wakati ni mwananchi, wanasema kwamba mwananchi wa kawaida pesa watu watasukuma, tutalipwa, ndio hiyo. Wewe ama hawa wakigonjeka, unasikia mtu ameenda Ulaya, South Africa, kokote kulingana na mapeni yake, na hizo pesa zote zinabebwa zinapelekwa wapi? Huko nje. Mbona hizo pesa hawa watu, hata mimi kama ningekuwa na uwezo na ujumbe wangu wafikie hii mambo ya kusema ati mtu amegonjeka hapa anapelekwa Ulaya, isikue, awe nani atibiwe tu hapa hapa, ambapo hizo pesa zifanye nini, siinue sekta ya afya yetu sisi hapa. Yeah.
Swali linalobaki ni kuhusu jinsi Wakenya hao watamudu malipo ya kila mwezi kwa NHIF. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.